Hii amezoea labda. Ivy, amewai kukufanyia siku ingine hivyo? Na mbona ulikubali leo?
Ati? Wewe ni unafana baba yako?
Aliniambia nisipote.
Eh?
Aliniambia
Hii ni ujinga gani?
Oh, wachilia, wachilia.
Niwachilia kitu gani?
Mzee, hii ni upuzi gani unafanya kwa mtoto wako? Eh?
Ah, hii ni
Wewe uko na miaka ngapi ya mtoto? Eh?
Hata ni mjinga.
Sasa wewe naye unajua tu mamako anang'ang'ana na alafu unafanya vitu ujinga kama hiyo.
Okoe.
Eh? Ati?
Okoa kitu gani?
Wewe nakuongelesha.
Okoa ujinga.
Hebu pita hivi. Mimi sitaki kujua, sijui umekula na mzee sijui nini. Kaa simama hapa. Hiyo ni ujinga gani unafanya?
Ona hata taita amwacha chini.
Wewe ni upuzi gani unafanya? Nako analia kuna stress. Wewe ndio huyu hapo unamfanyia ujinga. Mzee, hii ni kazi gani?
Hawa ni
Mzee ni kama hata akili yake ifanyi.
Pole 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 pole. Unaona hata ameumia.
Pole kitu gani unashika hapa? Ameumia vitu gani?
Mimi hata sijui na nini nini. Mambo maisha sometimes inakuwa na mambo yake Mungu. Sijui kwaje itakuwaje. Hiyo stand yetu imevunjika. Inabidi nitafute pesa nibuy ingine. Na huku unajua mimi nashughulika kuna mafisi huku. Juu ukiangalia kuna tumgutu mgutu wa mafisi ofisi huku. Kuna tumgutu wa fisi fisi huku. Vepe vepe. Woza woza. Safe safe. Tamu tamu. Kuna manyumba huku, kumaanisha kuna boma za watu huku ndani. You see? Sasa tafanyaje? Ni kama hata hatujui mimi nimechoka bana. Vitu zingine pia mimi zinanichokesha, mimi sikudanganyi. Na vitu zingine zinachokesha. Oh, sorry guys. Hello, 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 hello. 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 Hello my people, hello my people, hello my family. Is OMAN Dangulo Official and tupo mahali hapa, tupo sambamba, tunapumua kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu au kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hope pia nyinyi mko poa. Mimi niko fiti sana na nashukuru God kwa everything na ambaye amenipitisha. Kwanza guys, nashukuru sana kwa wale ambao waliniombea. Guys, here I am, Mr. Dangulo Official. Manze najua nimejionea mengi ama nimeona mengi, lakini bado nipo, bado napambana. So guys, manze kwa wale ambao wameniombea, kwa wale ambao wameniombea katika safari na ambazo tumekuwa kule Mombasa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumetoka Mombasa salama salmini, salama wa salmini, na tumefika na bado hatupumziki. Tunaingia mission, si ndio? Tunaingia mission. Mission ni lazima tumalize, kila kitu ni lazima tumalize. Tumeelezwa huku ndani kuna watoto kadhaa sijui walipitishwa huku wametekwa nyara. So tuko huku kuna watoto wa watu wamepotea. So tumeambiwa tukuje tutafute kwa huu msitu. Huu msitu ni kubwa by the way. Kuna familia boma za watu pale pia tumeziona. Aya, huku chini pia kuna watu tuliwapita huko. Watu wengi wako huku ndani. So we don't know watoto wanapotea aje. Na guys manze tulisema if your area pia iko na mambo ya watoto kupotea, mambo ya familia kukuwa na shida, just call us, call us. Namba yetu iko hapo chini 0796 54 57 04. Alafu kuna another thing manze, watoto wamekuwa wakinipigia sana. Mtoto anachukua simu anapigia, hello, wewe ndio Dangulo? Wewe ndio Dangulo? Dangulo huyu mmoja ambaye tunaona kwa TV. Jameni, na niko mission, but si mbaya ukipiga, but piga Piga na maana, si ndio? Piga na sababu. Kama kuna any issue, kama kuna any emergency, hata kama wewe ni mtoto unateswa nyumbani, nipigie mimi kama Dangulo Official nitafika hapo, si ndio? Kuna wazazi huku nje wanatesa watoto wao, kuna wazazi huku nje wananyanyasa watoto wao. Nipigie nitakuja. Unasikia? Usikie mwenzako ametekwa nyara, nipigie nitakuja mimi kama Dangulo Official. Namba yangu iko hapo hivyo, hiyo ni namba yangu personally 0796 545704, si ndio? Yeah. So guys manze, naomba sana mkuwe na sisi katika hii mishoni. Ni mishoni ya kutafuta watoto kadhaa, watoto tunaambiwa watoto sita wamepotea hii area. So nadhani hata tukipata kama ni watatu, at least familia itafurahi ama familia itachangamka. Then hao wengine twende tuwatafute, tukiwapata ama tukiwakosa pia tutaachia pia familia ama wanakijiji pia waendelee kufanya hiyo kazi. But guys, kitu muhimu manze ni kunisubscribia kwa channel yangu please. Nisubscribie kwa channel yangu. Hiyo ni channel yangu na bado ni channel yenyu pia. Juu na si kwa nini nasema ni yenyu pia? Because iko kwa simu yako. Simu si yangu, simu ni yako. Unaingia unaangalia Dangulo, unacheki? So that's your channel pia, because unafika hapo una learn something, ama unafika hapo unapata entertainment, si ndio? Yeah, so to subscribe. Tusahau subscribe anze, to subscribe. Nimengoja sana nifike 50K subscribers. Lakini bado inasonga, bado inasonga pole pole, but najua tutafika, si ndio? Yeah, tutafika. Tutafika bila mabawa, si ndio? Yeah. So mimi naona tuteremke huku chini. Twende huku chini, si ndio? Twende. Turudi tu mahali tumetoka sasa. Bua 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 bua. Lakini cameraman, mimi naona ni kama sioni dalili ya watoto kutekwa nyara huko. Ama umeonaje? Sijaona guys, sijaona dalili yoyote ya watoto kutekwa nyara huku. Huku tuko ndani ya ushago, ushago kwa kina watu. Sitasema ni wapi, but tuko ushago kwa kina watu. Yeah, tuko ushago kwa kina watu. Tuko ushags. Kama nikaa pale mbele kuna watu. Kuna mtu pale mbele. Oh, ni mzae, twende. Nikamzee tu.
Ameenda ametekana nyara.
Eh? Tukipita saa zile hatukumpata. Eh? Tuachane naye. So guys, guys, guys. Subscribe manze. Ni subscribe yeni guys. Nifike hata 50. Yeah, nifike 50K subscribers. Nitafurahi sana. Subscribe to my channel, subscribe to my channel, subscribe to my channel. Subscribe to my channel, subscribe to my channel. Na mzee anatuangalia aje?
Na anajishuku.
Ha?
Anajishuku sana.
Ametoka huko? Alikuwa anakuja kukojoa. Guys, mzee alikuwa amekuja kurelease. Release. Wozolo, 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 woza, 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 woza. Bua, bua. Ni kama wako wengi. Ni familia nadhani ama ni watu. Kama ni familia, usiwamulike, unajua, cheki. Shughulike na mambo yetu. Sasa unajua ukimulika watu, eh? Ukimulika watu na pengine ni Eh?
Mama kuna stress.
Saseni? Mko poa? Acha tuende tuwasalimie tu, si ndio? Mzee. Mambo. Uko poa?
Karibu nyumbani.
Sasa?
Mzuri.
Oh, msijali, sisi ni somehow kuna kazi tunafanya kwa hii msitu.
Ndio.
But nimeona maboma boma hapo. Hiyo boma iko pale ni za kwenyu ama?
Hao ni Ni majirani hao.
Nyinyi wa huku? Oh, nyinyi wa huku. Oh. So, si tunafanya tu mambo yetu.
Ndio.
Kuna kazi tunafanya, si ni watu wa serikali. Tuko na another channel inajiita Dangulo. Tuna deal na mambo na Kuchunguza uchunguzi ni nini, tunashika wezi, kama wezi wako boma yenyu pia tunakuja tunawashika. Unaona kama kijana wako anasumbua unatuletea tunatengeneza yeye.
Ndio.
Unaona? So msituone kama watu wabaya, na pia tunapenda sana tukirecord, na poleni sana kwa kuwa record bila kuwauliza. Unaitwa nani mzee? Mimi naitwa Brighton.
Brighton. Mimi naitwa George.
George.
Yes.
George, mko ni familia ama?
Hii ni familia.
Yeah. Na mbona mami? Hai.
Kama anakaa huzuni.
Kwa nini mama ako na huzuni? Mambo? Naitwa?
Ivy.
Ivy. Mami, habari yako? Shikamoo.
Nzuri.
Uko poa? Mama anaitwa?
Margaret.
Mzee, kwani shida ni nini? Tunaweza wasaidia by the way.
Mama ako na shida.
Shida gani?
Na ajali ilitokea, nafikiri naweza ningefafanua zaidi ya memba ya familia.
Eh?
Na umejaribu kumsaidia?
Tumejaribu lakini hatujafaulu. Sasa yeye anajaribu kutafuta msaada mahali anaweza saidika.
Poleni, poleni, poleni. Mami, pole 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 kwa ajali nani imefanyika kwani? Mami, hebu ni mzee, umejaribu kuongea naye ama ongei?
Tunaona ako na huzuni, hata anaona ni mtu wa pressure. Sasa hata
Oh, pressure imeingia.
Anaweza tuangukia saa hii, ana pressure, sukari, mwili imebeba mambo mingi. Sasa siwezi taka kumsumbua akili. Pengine tunajua anashindaga na madawa. Sasa yeye mwenyewe nampea nafasi ya pumzike na huyu msichana yake ampoeshe kidogo akili. Ndio aweze kuwaelezea.
Na msichana uniform sote wamefunga shule. Ama umevaa tu skati ya shule?
Sasa hii ni midterm.
Nimetoka tuition.
Oh, umetoka tuition? Oh. Hey. Naza nini? Tutafanya aje sasa? Mami, si tunaweza ongea na wewe kidogo.
Tujaribu
Tafadhali. Tunaweza kusaidia by the way. Pengine ni issue tunaweza kusaidia. Tunaomba tu. Mimi naitwa Brighton, kama unaweza niita Dangulo. Huyo mwenye ako nyuma ya kamera ni Steve, anaitwa Steven. Mimi ni Mluya kutoka Ingo. Ingo ni wapi nyumbani? Ah, poleni poleni, mko na huzuni anacheka. Si tunaomba, ona mzae, na kuomba uniruhusu niondoke tuna mama hapo kando. Pengine kuna kitu anataka kuongea na anaogopa. Unaona?
Mama asaidiwa na hawa.
Niondoke tu na yetu. Mami, tunaweza nini, unaweza simamisha mama?
Msaada kutoka kwao.
Sasa mimi nitaendaje na watu wenye siwajui?
Ah, sisi si watu wabaya.
Siwezi kuamini vijana wa siku hizi.
Sisi watu wabaya mami. Sisi watu wabaya. Ni kuongea hata tunasonga tu pale chini, pale juu.
Tembea tu nao upate.
Ama basi unaweza tueleza hapa pania watu wako.
Hapana.
Eh?
Ah.
Unataka kutueleza hapa?
Tasemaje na wanisaidie?
Aya, basi kuja tuongee, tunaweza kusaidia. Hebu tuongee na mama tusikie vile ana nini. Acha na kam. Sasa mam, mimi vile nimekwambia naitwa Brandon. Ya Brandon ama Brighton. Na tunafanya kazi na kampuni ambayo inajiita Dangulo, Dangulo Official.
Hiyo Dangulo iko wapi? Sijawahi kusikia.
Sana sana iko kwa mitandao. Ukiingia kwa mtandao huwezi kosa. Kuna kazi zetu pale. Kuna mambo kadhaa tumezafanya. Na kukuwa na issue kama hii, maybe we can help somewhere. Unaona? Tukikaa tu chini tuongee, tusonge songe tu.
Sasa mtu kama mimi mwenye sijui kuingia kwa mtandao, nitafanyaje ndio nijue zaidi?
Oh. Ai, si uko na msichana yako hapo? Msichana yako hapo anaweza kueleza juu ni mambo na YouTube tu kwanza. YouTube, tuko YouTube, tuko TikTok, na tuko Facebook pia. Yeah. So any time tunaweza ongelea hapa, si ndio? Hapa. Si hata hapa kuna kivuli. So guys, cameraman jua. Pole mami kwa kuzungusha, pole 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 pole. Ni lazima pia tuangalie vile tunafanya. Najua pia hizi video lazima tupeleke Waiguru.
Waiguru lazima angalie, yani bosi wetu lazima aone tunaendelea na kazi kwa ground.
Si ndio?
Sasa ni lazima tu usiogope kurekodiwa.
Ah ah, mimi sina shida.
Waiguru ako hapo hivyo, hata kwa comment section sahii anatuangalia. So usiogope. Ko sawa? So, hello guys, hello my people, is Oman Dangulo Official again. Yeah, nimeamua kujiintroduce tena, ndo tuongee na mama hapa hivi. Najua wengi wenyu hapo hivyo hamwezi taka kuona mama akiwa na huzuni design kama hii, ama mama akiwa na huzuni kama huu. So tunataka tu tufanye jambo moja guys, tusikize mama anataka nini, ama mama anataka usaidizi gani, ama nini ambacho kimetokea kwa mama, because mama ameniambia tu ni ajali. Unaona? Wamenieleza tu ni ajali. Sasa sijui ni ajali aina gani ama ni nini imehappen kabisa kabisa, but tunaomba sana au tunaomba sana Mwenyezi Mungu, hata kama ni ajali, waliopatikana katika ajali wasi kamera wanitulia mali. Guys, acha tungoje kamera amalize kazi yake.
Tusimamie. Iko sawa.
Ama basi tu change position tuende huko mbele.
Iko sawa. Hapo iko sawa. Ama mnataka kuchange?
Tusonge, mami, tusonge hivi.
Pale.
Tusonge songe hivi. Sijui shida ya cameraman ni nini? Cameraman. Shida yako ni nini?
Hata hapo iko sawa.
Ha?
Hapo iko sawa.
Tutachoma na
Kuja weke hapa kamera. Hapo. Kwaje?
Iko sawa.
Kwa sure?
Iko sawa. Chungu.
Sawa. Wewe unaweza endelea na nini? Hebu maliza kuseti cameraman. Kwa sawa? Okay, vile tulikuwa tunasema mami, hii mambo tunaweza kusaidia. But sasa pia itabidi italingana vile situation iko kama kitu kinaendelea. Unajua mambo na familia ni ngumu sana, si ndio? Mambo za familia ni ngumu. Kwanza wewe ni kabila gani?
Mjaluo Mluya.
Mjaluo Mluya. Jina yako ni?
Benta Akoth.
Benta Akoth. Benta. Benta Akoth. Benta Akodhe. Akodhe, acha tuseme Akodhe. Benta, mam Benta. Mama Benta au Mam Benta. Ama Benta ama Miss Benta. So mimi sijui ni nini imehappen ama mimi sijui ni nini kimefanyika, but naomba tu unieleze kitu kimetokea na maybe we can help somewhere.
Mimi niko na shida. Kuna mtoto wa ndugu yangu huwa anamlea. Sasa alikuwa anatoka nyumbani. Nikapigiwa simu amefanya accident.
Amefanya accident ama
Gari yenye alikuwa imefanya accident. Sasa ako hospitali. Sina hata pesa ya kwenda huko. Ako sehemu ya Kericho. Kidogo kidogo mtoto pia amerudi, ametoka tuition, wanataka pesa. Sasa mi niko na shida. Kwanza hiyo ya dada yangu, hiyo mtoto wa dada yangu imeniuma sana. Sijui kama nitampata kama ako hai ama amekufa. Na ni mtoto yatima niliwachiwa nayo kama bado ni mdogo.
Pole pole.
Sijui atafanya nini sasa. Hata sijui nifanye nini. Mzee pia nikimwambia hata nishughulikii. Sasa huyo ni mzee wangu.
Oh, huyo ni mzee wako, huyo ni bwana.
Sasa umeona nimekaa tu, nilikuwa nakaa tu ningojee Mungu kama atanisaidia. Ama niombe Mungu amsaidie mahali yake isikuwa amekufa, hata kama amefanya accident imefanyika hivyo. Hiyo ndio shida imetufika hapo.
Oh, ndio maana mmekaa hapo chini. Mzee anajua kila kitu.
Mimi sikutaka kumwambia kwa vile hata kumwambia. Amejua tu accident imefanyika lakini hajui.
Na mbona nimeona hata ni kama ajali ama hata hana stress.
Ajali ndio maana hata umeona nimekaa tu hapo na mtoto yangu. Hata huyo mtoto yangu mimi ndio huwa nafunza. Hata huyu wa dada yangu. Sasa sijui kama amekufa ama ako hai.
Kwani mtoto kwa miaka ngapi mami?
Mtoto wa university.
Oh, university.
Alikuwa anasomea KU hapa. Sasa kisha alitoka aenda aone nyanya yake.
Kidogo kidogo unapigiwa simu amepata accident. Yenyewe unaweza shikwa na stress.
Niko na stress kijana yangu, niko na stress, sijui dunia inaniona aje, mimi nashindwa. Nashindwa sana kijana yangu, sijui nifanye nini.
We?
Hiyo ndio shida yetu.
Sasa kitu yani umeambiwa na umeelezewa bill za OC ama umeambiwa situation yenye mtoto wako
Ako CU.
Ako ICU.
Wakaniambia tu niende. Sasa sijui bill itakuwaje. Na wewe si unajua tu maneno ya hospitali siku hizi.
Naelewa.
Na hata sikuwa nimemkatia hiyo SHA. Sasa nilikuwa nakaa nitafute hata kama kwa chama kama naweza kupata niende nikate hiyo SHA. Ndio nione vile atatibiwa. Sasa sina neno. Sina namna, nakaa tu.
Na mzee ukimweleza si ona mami, fanya hivi. Unajua hii ni situation kubwa. Na huyu mtoto umesema ni mtoto wa?
Mwandu dada yangu alikufa akamwacha kama ako mdogo.
Oh, kumaanisha dada yake pia yuko.
Ana wazazi wote.
Ana wazazi. So ungefanya hivi. Unajua hata kama unasema mzee wako ni don't care, pengine unaweza muelezea mahali akusaidie. Ama you know him bila yako.
Huyu hawezi, labda nyinyi mnaweza kwenda kuongea na yeye. Ni anisikizi mimi.
We, pole mami. Sasa transport kutoka hapa mpaka huko ni how much?
Kericho ni 1000.
Eh?
1000.
1000. Plus ukifika huko bill za OC. We. Ama pole mami, pole mami, pole mami. Sorry for everything. Na tumwombee Mungu, najua kila kitu ni kuamini Mungu anaweza. Ya tumwombee Mungu huyo mtoto asiweze kupatwa na jambo lolote because unajua okay, uchungu itakuwa kwako na bado uchungu pia itakuwa kwa yule mama yake mwenye alikuachia, because wakati na ambapo kwa hospitali ni sisi kama binadamu tuweze kung'ang'ana ya kwamba hiyo mambo iishe. Unacheki ugonjwa atibiwe nini, na tumwaminie kwa Mungu ya kwamba Mungu atamponya. Lakini mami, kitu ninaweza kuambia, usikuwe na stress sana. Acha kuwa na stress mingi. Unajua stress mingi nimesikia hapo kuna ugonjwa wa sukari. Sukari ikishapanda ni hivyo.
Sasa lazima nikuwe na stress kwa sababu sina namna. Stress kuzuia unajua ni ngumu. Kama ukiangalia huku unaona hakuna mahali utapata usaidizi, utafanya nini? Si utabaki na stress yako.
Inakuwa ni ngumu. So usijali, tutaangalia hii maneno vile iko, tutaangalia kila kitu vile tutaifanya. Na hebu kwanza nishikie hii kidogo niongee na taifa tu kwa kichwa. Niongee na cameraman wangu hapa. Tuone tunaweza kusaidia aje.
Haya.
So cameraman vile tumeongea hivyo, tutatafutia mami, cameraman amesema ya kwamba tutakutafutia fare, tutakutafutia 3,000 ya fare ya transport, na at least ndaongea na Masai wangu wawili hapo hivyo. Kama pia anaweza toa 1,000 moja yote kwa pamoja kwa 5,000, inaweza saidia, si ndio?
Nitashukuru kijana.
Inaweza saidia sana. Ufike nyumbani na ni tunaweza enda, tunaweza rudi hivyo tuongee na mzee.
Sawa.
Tunaweza rudi hivyo tuongee na mzee. Ona twende pia tuongee na mzee. Mzee pia aache kuwa don't care, si ndio? Si ndio cameraman? Twende tuongee na mzee. But mama usijali. Kila kitu itakuwa sambamba. Kila kitu itakuwa sawa sawa. So guys, manze bado tuna continue, please. Remember to subscribe. Yeah, subscribe manze, subscribe, subscribe, subscribe. Vile tulisema. Vile tulisema na subscribe mpaka tufike 50,000 subscribers, si ndio? Yeah. By the way guys, mnistue na hii video bana. Mnistue na hii video. Kila mmoja mwenye ana watch subscribe. Hata kama ulisha subscribe. Tengeneza account nyingine ni subscribe nayo. Ama aje Abel? Nini Steve? Eh?
Subscribe.
Mtu akiwa hata amenisubscribe. Tengeneza account nyingine ni subscribe nayo. Ai, swali kwa hapa.
Wameenda tena? Si hapa ndio walikuwa?
Si wameenda bado.
Ile msitu ni mbaya.
Si ni bwanako na mtoto tumemwacha hapa.
Na wameenda wapi? Hebu watafute na huko.
Ama ameenda kwa nyumba.
Simu uko na simu tu wapigie.
Sinanga hata simu kijana wangu.
Ama ameenda kwa nyumba ni huku, si ndio? Huku hajapita. Si mzee alisema wanatoka huku.
Wameenda hivi, hebu watafute huku.
Tutupite huku.
Labda walichoka na kukaa wakasema wanyoroshe mwili.
Mzee. Hayuko.
Kwani wameenda wapi tena? Wanioni huruma na hii shida niko nayo hapa.
Ah, sisi pengine ama umeenda kununua maji, huwezi jua. So mami, vile tumesema nitakupatia 3000. Masai wangu wa window ongelesha kuongezea 2K 5. Najua itakufikisha huko. Alafu pia tawachia namba zetu in case of anything. Pesa inahitajika huko, tunaweza at least kujaribu tuaraizie kidogo. Tunaweza shikana tu vile tuko hapa hivi. Tuko hapa wano hivi vichwa zote hata Mr. Steve hapo unafuna simama na hiyo kazi.
Mnaweza kuwa mmenisaidia.
Eh? Ai, sasa mamia hawa.
Tuwatafute tu.
Ai. Sasa unajua sisi na tulikuwa na haraka.
Mnisaidie tu niwapate kwanza.
Baadhi hatuwezi acha mamia hapa kwa msitu, si ndio? Hatuwezi kuacha hapo kwa msitu peke yako.
Sasa huku ni wapi?
Hii area yote si nimeona watu wa ng'ombe akipita hapa.
Ah, ndio ule mzee pale.
Ah, ndio huyu mnaona.
Mzee. Kwani ametoka Toka kukunia.
Kuja kufanya nini huku? Na shamba gani mpaka unatoa tu longu unatoa mpaka msitu?
Si longu.
Hii shamba ni kubwa mpaka tuangalie.
Msichana kwa wapi?
Ukatoa sisi. Tumetoa msitu.
Unajua sasa hivi unaweza jisaidia hapa.
Msichana?
Kwa wapi?
Vijana namuonyesha shamba yetu hii ng'ombe.
Mami hebu ngoja kidogo.
Hapa ni kwetu ile.
Hapana. Hii si ukweli.
Hebu. Mzee ni nini mbaya?
Msichana.
Si tulikuwa tunaangalia shamba.
Nini mami?
Hebu kuja muone hao watu wale wamefanya haki ya Mungu, mzee ana adabu.
Nini mbaya kwani?
Wewe una adabu, unalala na mtoto wako.
Shamba yetu mimi nakuja.
Hii ni shamba. Hii ni shamba.
Nini inaendelea?
Ile ni shamba.
Hiyo.
Sio kwanza mimi naona. Ona hata mtoto analia, umemfanyia nini?
Masai ingine anapita hapa na ng'ombe.
Masai gani? Kijana.
Kwani nini hiyo?
Hebu kuja muone. Hii mzee amefanya nini na hii mtoto?
Wewe msichana.
Ni nini imefanyika?
Nini mbaya?
Hakuna kitu. Unaona iko vitu natembea huko nje.
Kitu gani na hii CD ya nini?
CD tena?
CD ya nini hiyo iko pale?
Ai, cameraman, nini serious?
Kuja muone kijana wangu. Na hata angalia msichana analia. Wewe mzee umefanya nini na mtoto wangu?
Ai, mzee unakula mtoto wako?
Mtoto wangu na mtoto wangu ni mmoja hata hajafikisha hiyo.
Mzee anakula mtoto wake.
Samia mimi mama, hakuna shida hapo.
Msamee nini?
Mzee umekula mtoto wako?
Hakuna kitu.
Hii ni mzee mjinga aje.
Wewe msichana, unafanya na baba yako?
Umekubali kwa nini vitu kama hii?
Hakuna.
Umefanyia mtoto wangu nini wewe?
Mama
Alafu nasema nikule nisamee wewe nini? Nisamee nini? Nisamee nini mzee mkubwa tabia mbaya?
Nini inaendelea? Wewe.
Angalia mzee. Ha?
Umefanya nini na baba?
Uko na tabia mbaya usinisogee.
Ati?
Nini wewe unafanya na mtoto?
Amekulazimisha ati. Cameraman, acha nichukue kijiti. Ai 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 ai.
Imefika wapi bwana?
Ai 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 ai.
Mbaya.
Hiyo dakika tu 10 tumepita hapo shamuaga mzee.
Eh? Mzee mjinga sana. Angalia yeye. Una adabu. Mimi leo hii tunaachana na wewe. Hakuna kitu kingine. Mtoto wewe. Wewe pia tabia yako ishakuwa mbaya. Nitakuacha na baba yako mkae. Uteseke. Ujue vile nateseka juu yako nikitafuta school fees.
Ni nini mzee nini umefanya?
Mzee mwenye hata kulipia school fees.
Mzee, hii ni kazi gani?
Nahangaika.
Wewe ndio umefanya hivi mzee?
Iko Masai
Nahangaika usome siku moja useme Masai gani?
Masai.
Hii inachunga ng'ombe hapo.
Wewe msichana, nani amefanya hivi? Mzee, hebu kuja hapa. Hiyo sio sasa mia hata kama wewe ni mzee mimi sitaelewana na wewe. Kuja kaa hapa chini. Kaa hapa chini mzee. Kaa hapa chini.
Haya hapo.
Mimi nachoka na dunia hii sasa. Mimi nachoka na hii mzee.
Na mzee wetu anaona tu ako.
Mzee, shida ni nini?
Hii shetani aleta hii maneno hakuna hapa.
Shetani gani umeona wewe? Shetani gani natembeanga kuambia maneno kama hiyo? Kwa nini Mungu kama mali niliwacha nyinyi pale?
Yaani tumekuacha mzee kidogo umeenda kukula mtoto.
Hakuna.
Na hii ni kitu mmezoea, si ndio?
Hii amezoea labda. Hivi amwahi kukufanyia siku ingine hivyo? Na mbona ulikubali leo?
Ati? Wewe ni unafana baba yako.
Aliniambia nisipota Aliniambia
Eh?
Hii ni ujinga gani mnafanya?
Aliniambia nikikataa ataniua.
Atukikataa atakuua.
Ungeacha kuwa tu.
Eh.
Sasa na huwezi piga nduru. Wewe pia wewe acha kutupima. Mzee ni kazi gani wewe?
Hii mzee ni mjinga sana.
Hakuna hii shetani inaleta hapa.
Huyu ni mjinga, shaitani gani maana?
Eh.
Shaitani gani imekuletea?
Eh.
Shaitani gani? Wewe kitu gani? Wewe mzee mbaya sana.
Hapana. Eh.
Eh. Wa.
Hii ni tabia mbaya sana.
Sasa mami, wewe mzee, hii ni ujinga gani umefanya? Wewe uko na miaka ngapi mzee?
50.
Miaka 50.
Eh.
Yenyewe mami amesema tu ni don't care.
Hii don't care. Hii ni si mwanaume, huyu ni ghasia tu. Mimi hata nitaenda kwetu, nimwache naye mtoto wake. Hata school fees mimi ndio nalipanga.
Eh?
Huyu nitakuwa huyu. Huyu nitakuwa huyu, huyu nitakuwa huyu.
Sasa mzee, mzee mkubwa hivi. Mzee.
Oh, wachilia, wachilia. Eh.
Niwachilie kitu gani?
Mzee, hii ni upuzi gani unafanya kwa mtoto wako? Eh?
Ah, ah, hii ni shetani.
Wewe uko na miaka ngapi ya mtoto?
17.
Eh?
17.
Hata ni mjinga. Under age.
Sasa wewe naye unajua tu mamako anang'ang'ana na alafu unafanya vitu ujinga kama hiyo.
Ah, ah,
Eh?
okoe.
Ati?
Uko kitu gani?
Wewe nakuongelesha.
Uko ni mzee fanya ujinga. Uko kitu gani?
Hebu pita hivi. Mimi sitaki kujua sijui umekula na mzee sijui nini. Kaa simama hapa. Hiyo ni ujinga gani unafanya?
Ona hata taita amwacha chini.
Wewe ni upuzi gani unafanya? Hii ni upuzi gani unafanya na baba yako?
Umekosa vijana ukaenda na mzee kama huyu. Na hata si ungeenda na mzee mwingine ambayo si baba yako.
Ateme?
Amenilazimisha.
Amekulazimisha mtu wa miaka 17 unalazimishwa.
Na mbona ulikubali kutoka huko mahali nilikuacha? Si ungekimbia unifuate?
Alisema ati tukuje hivi nionyeshe kitu.
Kitu gani? Wewe kitu gani unataka kuonyesha mtoto?
Mzee umekuja kumuonyesha kitu.
Eh. Imeisha.
Nini imeisha?
Hii ni police case, hii si ati imeisha.
Huyu mimi unadhani nawachia mami, unampeleka ndani huyu.
Huyu peleka ndani. Ndio ikuwe funzo kwa watu wengine.
Unampeleka ndani. Wewe hebu chukua suruali yako. Unaachia nani hapo suruali yako? Chukua suruali yako ibebe kwa mkono.
Beba hata hii CD yake ionekane.
Beba kwa mkono. Wewe. Nini upuzi gani mnafanya baba yako?
Atarudi.
Yaani wewe mami yako na stress.
Hata funzo gani?
Eh.
Mami yako na stress. Mtoto amegongwa na gari. Ah, ameanguka na gari. Wamepata accident. Wewe unakuja kufanya accident nyingine hapa.
Amepata nafasi ya kunifanyia hivyo. Si nilikwambia huyu ni mwanaume don't care.
Pole pole mama.
Pole nini? Pole si ndani ushanipatia aibu. Patia aibu na mtoto wangu sasa. Hiyo ni pole aina gani sasa mimi? Mimi nitakaa mbele ya nani sasa mimi?
Lakini mzee
Kamera wana haipo na record vizuri. Hii sasa hii ni evidence. Huyu mzee huwezi fanyia mtoto wako hivyo.
Ah.
Ah, huwezi fanyia mtoto wako hivyo. Kwanza ni mzee bana. Hebu we.
Ah ah.
Hebu nini?
Ah, kitu gani amefanya tabia mbaya?
Nini unafanya tabia mbaya? Umekula mtoto mdogo. Na ni mtoto wako.
Unatuibisha.
Hiyo ni makosa, sitarudia.
Kwani ulikosa mwana wake?
Mm.
Bibi yako akupeangi?
Ulikosa?
Pole mami kwa kuuliza swali. Mzee wako akupeangi? Ah. Mzee wako ama mke wako akupeangi?
Hiyo ni majaribio tu.
Na siendi chukua hata kwa baa mtoto wako, hata si ungepatia mtoto wa jirani.
Ah, mimi mzee hata mimi naboekanga na vitu zingine.
Hii ni mzee mjinga sana.
Wewe hebu kaa karibu na mama yako. Mama, huyu ni mtoto wako.
Huyu sitaki mtoto tabia mbaya hivi. Hii mtoto wa aibu hivi kama hii sitaki. Unanishika nini? Mbona ukataa unifuate mahali tulienda na vijana? Sasa kulazimisha wewe upate umepata mimba utafanya nini?
We.
Siwezi kukutolea hata. Mimi nitakuachana na wewe. Mimi nimeachana na wewe.
Ndio mzee anamwaga nini mzima.
Umefanya mbaya sana mtoto wangu, umefanya mbaya.
We mzee, nani? Hebu niite kina Masai, na Masai tubebe huyu mzee. Hebu nimeita tu kina Masai tubebe huyu mzee. Hebu nimeita kina Masai tubebe huyu mzee. Mami.
Ameniaibisha mtoto wangu.
Sasa hii ni stress wewe, hii si ni stress unapatia mama yako.
Ananiongelea ke Mungu huyu mtoto wake.
Mama yako analia ako na stress. Unaona, unasikia? Mama yako analia ako na stress. Wewe ndio huyu hapo unamfanyia ujinga. Mzee, ni kazi gani?
Hawa ni
Mzee ni kama hata akili yake ifanyi.
pole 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 pole. Unaona hata ameumia.
Pole vitu gani? Pole kitu gani unashika hapa? Ameumia vitu gani?
Eh.
Ile maneno umemtendea imemuisha roho yake hata kushinda vile unaona hivi.
Ona huyu mzae sasa nini cameraman?
Hata mimi mwenyewe roho yangu imeumia.
Huyu mzae inafaa twende tumpeleke kwa chemba sasa.
Mzee ako sawa kweli?
Ah, huyu mzae. Mami.
Mami, pole kwa kitu imetokea. Guys, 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 sisi tulikuwa tunataka kuona vile tutasaidia mami, kumbe mami hatukuwa tunajua atapatana na hii mambo hapa. Hatukuwa tunajua atapatana na hii mambo.
Hata tunajilaumu.
Eh? Hata ningejua tungetoka hapo.
Tunajilaumu sana.
Wewe, hii ni kitu umekuwa mkifanya na baba yako, si ndio?
Hapana.
Wewe sema ukweli, hii ndio kitu mzee umefanya na mtoto mara ngapi? Umemlala naye mara ngapi?
Mara moja.
Huyu mzee amelewa ama nini? Umelewa, uko sawa?
Ndio amelewa. Hata kwangi mazoea na hii mtoto, hata hii mtoto azoeangi na yeye bila kiasi anaweza kufanya kitu kama hiyo.
Wewe. Babako amelala na wewe mara ngapi?
Ni leo pekee.
Amekulazimisha? Na mbona huwezi piga nduru?
Eh, nimejaribu akanifunga mdomo.
Pata sijui ni nani anasema ukweli, nani. Sasa hey. Cameraman, ni mami. Sijui sasa tutakufanya aje. Wewe mzee kaa hapo chini. Kaa hapo chini. Kaa hapo chini. Hii dunia imeisha kweli. Hii dunia imeisha. Hii ni evidence, ifai kutoka hapa. Hii inafaa iende ipimwe.
Hii inaenda.
Hii.
Huyu mzee nikaa alikuwa amejipanga, amebeba hadi CD.
Hii ni kitu amepanga kuniumiza hivyo.
Hebu mzee simama nikuangalie kwa hizi mfuko zako.
Hebu angalia kama kuna zingine.
Simama nikuangalie kwa hizi mfuko. Eh, kuna simu hii paka tu sanitize. Hai la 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 la. Mami mnatumianga hizi?
Ah ah. Mimi hata
Hey.
Mzee.
sijawahi kuona kitu kama hiyo.
Ni nini? Hebu ati anataka kuchukua, mzee anataka kuchukua.
Hii ni akiba
Akiba ndio nafanyanga hizo tabia ya kulalisha watoto ya wenyewe.
Akiba ya nini? Akiba ya nini?
ya kukinga
Kukinga nini?
ugonjwa.
Anakinga nani?
Mzee,
Wewe mzee uko serious wewe. Eh? Ako mpaka na kiberiti.
Kama anavutanga tabangi huyo. Sio ni akili yake kama iko sawa.
Cameraman, nishikilie hizi vitu. Hii ni evidence, shika. Hii kwanza hii anasema ni akiba. Mzee nikupee, shika. Akiba yako ndio hii. Unataka kufanyia nini? Ha? Mzee nakuuliza akiba ni ya nini?
Naenda kutupa.
Eh? Hata takutupia, shika. Tamsaidia kutupa. Hii upuzi umefanya inaenda kupeleka ndani. Uko na miaka ngapi?
50.
Ah, una 50. Wewe wako na 50 kweli? Mami wako na miaka ngapi?
75.
75 years. 75 years uko karibu. Hey.
Anasema hii ni ya 2000 ati.
75 years unamwaga hivi. 75 years anamwaga hivi.
Leo amekula vitu. Amekula vitu zake na vitu zake hiyo dawa.
Amekula njugu na ujipawa. Wazee mnataka power. Wacha unaenda kupata power ndani. Mimi sikudanganyi. Unaenda kupata power ndani.
Aende.
Mami, hata mtoto wako huyu simuone ni mzuri. Kama amekubali na akatolea baba yake suruali, eh?
Ni mjinga.
Kama amekubali na
Huyu mtoto wacha hata kunishika. Wacha.
akatolea baba yake suruali,
Umeniibisha hata sitaki unishike mimi.
cheki nini? Hebu kidogo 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 nipatiane huko kwa kina Masai, sawa?
Sawa.
Nipatiane mzee kwa kina Masai. Nakuja. Kidogo tu nini? Cha kidogo niache hii hapa. Mzee, tembea tuende. Hizi vitu zako pia tunakusaidia kubeba.
Siwache hizo nani wakikuja kubeba ndo hii ni evidence eh.
Oh, hizi CD zake. Ah, tuende mzee. Wewe mzee, yani wewe mzee mkubwa hivi.
Tumalizieni tu hapo.
Eh?
Ishi hapa tu.
Iishie hapo aje?
Atisha hapa nini?
Okay, iishie hapo aje. Umekula mtoto wako. Umekuwa ukimkula?
Taongea na mama.
Mimi siongei na wewe.
Okay, enda ongea na mama. Enda.
Asiniongeleshe.
Ah, mami. Sasa mimi, acha hii, unajua ni family matter. Shika mzee, acha nikuvalishe chain, enda ongea na mama. Enda ongea na mama hapo.
Hii maneno tumalize kinyumbani.
Unaniambia kinyumbani namna gani umeniharibia kinyumbani?
Iishi hapo.
Iisha aje? Na mimi nitakaje na mtoto wangu sasa?
Hatutarudia.
Utarudia si aibu sana leta hata kwa mtoto. Mimi nitakaje na mtoto? Kwanza unajua kimila yetu sasa. Eh?
Tumaliza kimila.
Usiniambie maneno ya kimila. Kimila vitu gani?
Tunaenda tunachinja mbuzi
Mbuzi gani? Wewe uko hata na mbuzi. Maskini huyu hata na mbuzi.
na kondoo.
Naweza kukunyonga mimi, sitaki upusi yako hiyo ya makondo yako. Enda uchinje huko na malaya yako wale unachinjanga nayo. Mimi usilete unasharibia mtoto wangu. Unafikiri mimi nitakuwa mgeni ya nani? Hata watu wa kwetu wakisikia umefanyia mtoto wangu hivyo watasema nini? Mjinga sana wewe. Hao watu wanakudanganya kinyumbani. Mimi naye nitakufanyia kinyumbani, ile utakufa. Sitakuacha wewe. Siwezi kukaa na mtu mjinga kama wewe. Usiniambia kinyumbani. Kinyumbani vitu gani? Mzee mwenye hana adabu.
Wewe ni kukufa ndio nakuua, wacha tu. Na wewe ukuwe na adabu zako. Ukirudi shule sasa ujue mwenye atakulipia school fees. Mimi silipi. Ama utafute hiyo baba yako akulipia hiyo mwenye hawezi kufanya chochote. Mimi pesa yangu utaona. Nafanya nikulipia school fees alafu namfanyia vitu ya ujinga kama hii.
Lakini
Enda Koinange, ulale na wazee rika baba yako huko. Nimeona hawa wazee wamezeeka ndio nataka. Utaenda Koinange ulale na wazee kama huyo. Uzeeke kama ng'ombe. Wewe unajua madhara yale wazee wanaleshanga watu wadogo kama wewe. Miaka 2 utakuwa umezeeka, unakaa kondoo. Wacha vile unaangalia hapa. Adabu, adabu hata kwa marafiki yako leo watakucheka. Naenda kutangaza wewe, naenda kutangaza. Naenda kutangaza kwa kijiji mzima ile kitu umefanya. Mtoto mwenye hana adabu, shetani hii. Unalia vitu gani? Mbona ukulia saa hiyo?
Mama, nililia.
Nani alisikia?
Haukuwa karibu.
Ungelia si mtu angesikia hata akipita.
Alinifunga mdomo.
Wewe ni mjinga. Kubali wewe ni mjinga. La sio babako mjinga kama wewe. Damu mbaya au damu chafu. Hata sijui nilipata nini huku. Wewe utakaa kwa nini? Kuna kwenda shule sasa. Sasa kwa mjinga hivyo utakaa hivyo. Naye tukitoka hapa, tafuta mahali utaenda leo. Heri niende hii mtoto ni damu yangu. Wewe hata sijui wewe ni mtu aina gani. Utaenda mahali unaenda.
Hii shamba ni kubwa, najenga boma ingine huko chini huko.
Ujenge wapi? Yaani utafute babati leo ujenge. Kwangu sikanyage. Hata hiyo nyumba juu vile nilijenga. Ghasia hii. Enda ujenge. Ujenge hata na hii matawi. Sinaona unalala na mtoto kwa matawi.
Nitakatia Masai shamba ingine achunge ng'ombe.
Enda. Ndio ni Masai huko ghasia ya mwanaume. Sijaona mwanaume ghasia kama wewe. Bure tu mwanaume huyu.
Sasa mzee, mimi nimekuambia uende jitetee kwa bibi yako akusamee. Sisi unajua sisi ni wapita njia.
Siwezi kumsamea.
Sisi ni wapita njia mzee.
Hiyo kitendo si ya kusamea.
Ndamkatia boma ingine shamba atapata hapa.
Kuja nikwambie mzee. Unajua mzee, eh? Hii kitu umefanya si mzuri. Unaona? Enda ongea na bibi yako kabla sisi tutoke na wewe hapa. Mtu mwenye anaweza kusaidia peke yake kutoka wewe kutoka kwa mikono yetu ni bibi yako. Enda ongea na bibi yako, mwambie. Mwambie, mwambie, mwambie.
Huyu tutaelewana, haina maneno.
Utaelewana na nani? Utaelewana na nani?
Maneno itaingia tu pole pole.
Oh. Umezoea. Leo hakuna.
Huyu hatuna maneno naye.
Hakuna leo hii itaingia. Kwetu ndio we hivi umekubali aende na sisi kwa boma?
Hapana.
Huyu si ni mnyama?
Eh.
Ah, yeye aende. Aende yeye tubaki na wewe. Huyu hata atafunga maisha yetu. Tuwezi kubahatisha na kitu. Unafikiri tabia chafu kama hii Mungu anabariki nayo mtu? Tutakaa tu maskini juu yako. Wewe ndio unaleta laana kwa boma. Hakuna kitu chanisamea, nimekwambia hakuna kitu chanisamea. Nimekataa. Enda. Achafua roho yangu hata ukisimama mbele yangu. Enda kabisa.
Na vile anakuangalia na sexy eyes.
Aende huko siwezi kumwangalia.
Huyu tumeelewana, tutasalimiana tu.
Tabia yake hakuna kitu utaelewana. Mimi nakwambia jipange. Nimekwambia jipange, tukitoka hapa jipange. Geti yangu sikanyage. Hivi umesikia? Fungulia hizo maumbwa yote leo. Ume hii ghasia hii.
Sasa mami unaona ni kweli mtoto amelazimishwa?
Hii mtoto wangu kama amelazimisha, hii mzee ni mzee mbaya.
Mzee, nini imefanya ukakula mtoto wako?
Hii hakuna maneno tu ni kuongea na kuelewana.
Hapana, okay, before muende muongee na muelewane. Unaweza tuambie ni nini imefanya ukafanya hivyo?
Tulikuwa tunaangalia hii shamba hii vile kunakaa hapa.
Hii miaka yako naikubali ufanye hivyo.
Achana na shamba.
Shamba ndiye kafanya ukamtamani.
Achana na shamba, sasa tuongelee shamba, tunaongelea shamba mtoto hapa sasa, hii shamba ingine nyuma ilima.
Hiyo ni kupalilia, hapana kulima.
Kwa hivyo si mara ya kwanza.
So si mara ya kwanza umepandilia.
Hai, mara moja tu.
Wewe mzee anasema si mara ya kwanza nyifanye.
Leo tu sijaifanya hivyo tena.
Na mbona angalia huko, si angalia huko kwa kamera. Unaogopa ati kila mtu akuone?
Au Dangulo, huyu msichana si mara ya kwanza ukiona.
Sasa si mara ya kwanza. Mimi, huyu mtoto mwenye unatetea huyu.
Si mara ya kwanza
Huyu hata si virgin.
Huyu si mara ya kwanza.
wamezoeana.
Juu kama ni mara ya kwanza ingeonyesha kwa nini. Hakuna hata damu iko hapa chini.
Hakuna.
Ah, huyu hawezi kuwa virgin. Wewe ni mzee. Okay, mami, mimi naenda napeleka mzee kwa mama Sayo aenda deal na yeye.
Peleka yeye, nimekubali.
Mzee. Unaenda kufunzwa adabu. Mami, nakuja dakika moja tu, wewe ongelesha msichana yako.
Haya.
Lakini pia msichana yako huyu simwamini. Twende mzee. Twende.
Sasa alikuambiaje mpaka ukaingia box yake?
Mama, mimi nilikuwa aliniambia tuteremke hivi chini anionyeshe shamba zetu zenye tunakuanga nazo. Mimi nikamwambia situngoje mama kwanza ndiye akuje atuonyeshe pamoja. Akanilazimisha, akaniambia we kuja tu mama atatupata mbele.
Ungekataa kuenda na yeye. Si uniulizange tabia hii mzee nikwambie.
Si mara ya kwanza.
Mama lakini alikuwa ananiambia aje ati mbona simuheshimu na yeye ni baba yangu. Sasa mimi nikamfuata tu.
Sasa hii ndio heshima. Na hata after hiyo umemuuliza kama hii ndio heshima amekufanyia.
Kwa hivyo si mtoto wake kumzaa.
Ni mtoto wake kumzaa. Si ungemuuliza kama hii ndio heshima anakupatia. Hata ungekuwa mtoto mzuri ningekupata kama unalia. Mbona nimekupata kama bado umekaa? Si ulikuwa unangoja ingine?
Hapana.
Kwa ngojea round 2.
Mimi nakwambia mtoto wangu utazeeka vibaya na utazeeka na laana.
Na nikuulize mama, kuna mzee anakuwa na mambo ya wanawake.
Wengi sana, ananitesanga sana.
Hadi watoto wadogo. Oh, si sasa leo imemtuma kwa mtoto wake.
Ni kama sasa tumeshinda hivi na yeye leo hajatoka sasa.
Msichana mkubwa tu, ona manywele, ona.
Unajua
Dakika tumetoka hapa dakika, tumesonga na mama dakika kama 15, si ndio?
Huyo mzee anakuanga sweet mouth na ako na katupesa ndogo ndogo, hiyo ndio anadanganyanga nayo.
Anakupeanga
Huyo labda anapewanga dogo kama sijui.
Ona vile mnakwanga home mzee huwa apatia do. Unajua ukweli itajulikana, tumempeleka kwa room. Na atasema ukweli.
Atafinywa, atasema.
Atasema na tukipata pia uko na makosa pia wewe tunakuweka kwa the same nini. Juu sidhani ati sisi vile tumepata hivi tutawaacha, hapana. Hatuwezi waacha. Umesikia, ni either useme ukweli hii kitu na hii na hii ndio unajua mama kwa hapa bado anaweza kufunza mama.
Si ndio?
Unaweza mfunza huyu msichana.
Na naweza kumsamea.
Unaona? Na mama pia anaweza kusamea. Unasikia ukisema ukweli. Lakini ukikaa na uongo kwa kichwa, wewe mwenyewe pia unaenda kuumia. Umesikia? Na hata wewe mwenyewe pia mimi naweza kufunga. So unaona tuna record? Unaona tuna record, si ndio? Sema ukweli. Nini kulienda aje ndo unakuja unalala na baba yako?
Venye tu nimeambia mama.
Ati umelazimisha.
Wacha kunisema vile umeniambia vitu gani? Kulazimisha hizo vitu ya uongo hiyo ndio naambia.
Unafuna unapiga kofi ana swiki.
Ukweli.
Nitajuaje ni ukweli? Tajuaje hiyo pesa sasa ile anakupatianga? Unaambia yangu umepewa pesa. Mbona uniambie kama huyo mzee anakupatianga pesa? Si unaona ni mkora huyo.
Ananiambianga nisiseme.
Kwa nini? Na mimi ni mama yako.
Wewe hujaijiuliza kwa nini anakuambia usiseme?
Basi.
Kumaanisha ijaanza saa hii, si ndio? Ijaanza saa hii mambo, si ndio? Sema ukweli, tutajua baadaye. Ijaanza saa hii, si ndio?
Si unaona? Wamezoea, walikuwa wanangoja tusonge mbali kidogo wafanye maneno yao. Na sasa hiyo pesa yako anakupatianga ndio utaenda ulipe school fees yangu imeisha hivi hiyo mtoto wangu.
Sasa mami ako na stress.
Pole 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 sio dawa.
Sasa mama uko na stress tena, hii ndio stress
Wananiongezea stress nyingine.
Unataka mama akufe na stress? Cameraman. Masai amempeleka. Sasa mam, fanya hivi. Nimeona tuko na simu ya mzee. Tutafuatilia kila kitu na ni lazima within 3 hours nitakutafuta.
Sawa sawa.
Within 3 hours leo tu.
Asante.
Nitakutafuta leo tuweze kuongea, tuweze kujua tunafanya aje, si ndio?
Asante.
Nisaidie tu mic yangu kidogo. Tuweze kujua tunafanya aje. So guys, hello my people, hello my guys. Naomba sana kwanza tu subscribe, msisahau kusubscribe. Please subscribe ndio tupate episode next. Ukitaka kuona episode next, please subscribe, subscribe, subscribe ndio tujue what happened next, ndio. So guys manze, wacha nishughulike nione. Lazima tuchunguze pia simu ya mzae, tujue ukweli kwa wapi. Naona ukweli kwa wapi. Pia msichana huyu mwenye mpaka hata kuvaa nguo amevaa kombo.
Si alikuwa na haraka.
Skin tight. Yani hata
Si nimekwambia hata hana adabu, hata hana uoga. Kama ni siku ya kwanza angekuwa na uoga angejivaa haraka haraka. Si unaona sasa? Yeye huyu alikuwa mastare, amezoea. Nikita amezoea.
So guys, hata mimi kasiriko, umenikasirisha wewe. Ah, watu wanavanga jezi za Manchester. So guys, please subscribe, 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 subscribe for more, subscribe for more, subscribe for more, subscribe for more, subscribe for more. Yeah. So kamera utakata tu niongee na mama, nijue vile tunapatana naye next, ama nijue vile njia gani tunaweza mpatana naye, because pia sisi huku ni wageni. Nijue ni njia gani tunaweza kuwa tukipatana naye, at least Huu mzee mali tunampeleka pia mama ajue mzee ameenda mahali fulani. Mzee ameenda mahali fulani. Hizi vitu nani atakuja kuchota na kijiko? Ame nini? Umemwambia? Mwambie Masai akuja achukue hizi vitu. So big up kwa wale wamefuatilia mpaka sasa hivi, but tunaomba sana msubscribe na muweke notification. Ile time tunaangusha video, mnajua kwamba Team Dangulo wameangusha video. Big up.